Alexander TV for professional update.
Ebane, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani Alexander TV Online. Mimi naitwa Smakanu, pande shabo pande chuma, ukisuka mfupa una. Na siku ya leo kwenye screen za Alexander TV Online niko na mmoja kati ya mabimdada Piskali warembo. Hapa nikizungumzia mrembo mwenyewe ukimwangalia unasema hii hapa ni Piskali au vipi? Kwenye screen za Alexander TV Online siku ya leo niko na bimdada Apendeki. Leo nakuja kupiga naye mastori kuhusiana na hiki na kile ambacho kinaendelea hapa nyumbani kwetu. Lakini pia usisahau Alexander TV Online tumekuandalia bonge la party ambalo linakwenda kufanyika maeneo ya SD Corner pale. Tunasema usiku wa wapendanao duniani. Usiku wa tarehe 14 mwezi wa pili tutakuwepo pale, kila mmoja anakuja kuenjoy na mwenza wake. Tumekuandalia kadi ambazo ukinunua kwa bei yake ni sawa unakwenda kununua nyanya sokoni. Sio bei ambayo inaweza kushinda wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa sanaa hapa nyumbani kwetu kushindwa kununua kadi hiyo au vipi? Siku hiyo hapo tunakwenda kuenjoy na wale tuliokuwa nao kwenye mahusiano, na kama upo kwenye mahusiano pia unakaribishwa au vipi? Tunakwambia uje uenjoy na wasanii wako pendwa wa hapa nyumbani kwetu. Hapa ni Alexander TV Online, mimi ni Smakano, pande shabu pande chuma, ukistuka mfupa una. Inakuaje?
Fresh.
Kama kawa.
Ndio.
Mishe vipi?
Kama kawa.
Uko poa?
Ndio.
Yeah, vipi mbona leo kinyonge?
Niko sawa.
Uko poa.
Mm.
Mishe zingine zikoje lakini?
Kawaida tu.
Familia inasemaje?
Familia ni nzima kabisa.
Ndio.
Mm.
Yeah, apendeki kama apendeki.
Kivuruge mwenyewe.
Kivuruge mwenyewe. Kwa nini unapenda kujiita kivuruge?
Mi mwenyewe kivuruge.
Wewe mwenyewe kivuruge.
Unanionaje?
Ukiamua kuvuruga unavuruga kweli.
Eh.
Ndio.
Mm.
Yeah, mpaka sasa hivi kazi pia zinaendaje?
Ah, kazi zinaenda vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Kazi zinaenda salama.
Kazi zinaenda salama.
Mm.
Yeah, na vipi pia kuhusiana na mikakati mizima ya kazi zako mpaka sasa hivi zikoje?
Ah, kazi zangu zinaenda vizuri. Namshukuru Mungu kabisa, zinaenda vizuri sana.
Ndio.
Yeah.
Yes, kwa sasa tunaona wewe ni mmoja kati ya ma video vixen ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi. Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Ndio.
Mm.
Inabidi upewe hongera zako mamangu.
Asante.
Yeah.
Napambana.
Na pia tungetaka kwanza tujue kuhusiana na Pendeki. Changamoto zako kwenye upande wa kazi ni zikoje?
Sijawahi kupata changamoto kwenye kazi yangu. Yeah.
Haijawahi kutokea. Kwa uzuri pia haijawahi kutokea labda vijana nini kwenye kazi yenu?
Hamna. Kwanza mimi nikiwa kazini sitakagi mazoea.
Haijawahi. Mtake mazoea.
Eh.
Wewe ukiwa kazini unakuwa ni mtu ambaye uko vipi?
Niko serious na kazi, yaani nafanya kazi, kumaliza kazi.
Mbele tu mbele.
Yeah.
Au vipi? Sasa hivi pia Pendeki uzuri eh? Unazidi mamangu kila siku, kadri siku zinavyoenda unazidi kuwa mzuri. Ipi siri ya uzuri wako?
Ah. Uzuri mama kanipa jamani.
Mama akakupa.
Eh.
Eh, sikakuzaa mzuri.
Eh, na matunzo pia.
Na matunzo pia.
Mm.
Kwa haya matunzo ni ya mama.
Matunzo ni ya bwanangu.
Bwanako. Kuna msela hapa na garamia.
Mm. Yeah.
Nani?
Mm-mm.
Vipi, mbona wanawake wengi sana hapa nyumbani wao hawataki tena kuweka mambo yao public?
Mm-mm. Amna bwana, mimi siwezi kuweka public kwa sababu bado tuko kwenye harakati za ndoa ko.
Za ndoa.
Yeah.
Kwa sasa hivi tutarajie ndoa.
Yeah.
Apendeki suni kwenye shela.
Eh.
Bibi harusi huyo. Isma gani sikio nitakuwepo bwana. Piskali kama hili naolewa lazima niwepo.
Karibuni. Karibu. Yeah.
Tukaribie au vipi? Yeah, na sisi kitu tutakaribia pia. Itakuwa ni lini?
Bado hatujapangilia.
Si ulisema ndoa tayari lakini itakuwa ni lini?
Suni tu kidogo.
Suni kidogo.
Yeah, msubiri. Mkae mkao wa kula.
Mwaka unamalizika au vipi?
Mwaka huu hauwezi kumalizika kama mwezi wa huko huko hivi.
Tunafika kaa kwenye mwezi wa 6 kule wa 7.
Inaweza ikapita.
Inaweza ikapita.
Yeah.
Sikio vipi tutarajie kukuona ukitoka naye Red Valentine? Maana Alexander TV tumewaandalia siku yenu au vipi wapenda nao sikio lazima mje muenjoy na wasanii mbalimbali na hata wewe pia inabidi uwepo afu utoke na kapo yako.
Eh, Mungu akibless mtaiona kapo yangu.
Tutaiona.
Yeah.
Ila ungetupa za ndani ndani kwanza ni nani?
Mm.
Nani anamiliki chichombo nani?
Kibwana changu, kimbaba changu.
Kimbaba chako fulani hivi. Mtoto mwenyewe mzuri.
Yeah. Abi. Yes.
Mdaoze.
Muda wose.
Yeah, labda unaweza kutuambia nini kuhusiana na uzuri ambao Apendeki ako nao?
Sina cha kuambia. Labda niseme tu bwana wangu ananigharamia ndio maana nazidi kuwa mzuri sana.
Ndio.
Na.
Anaimiliki hapa anakula pasafi.
Eh.
Safi na salama. Au vipi?
Abe.
Watazamaji wenyewe wakiangalia wanasema hii hapa ni mali safi na salama.
Mali safi ya bwana wake, ya mbaba wake.
Ndio, ya mbaba wake.
Mm.
Ndio, na pia tungezungumzia kwanza kuhusiana na issue fulani hivi ambayo sasa hivi inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ni kuhusiana na bimdada Ami Girl. Nadhani unamfahamu.
Ami Girl ya.
Unamfahamu.
Mm.
Nani yako?
Amna, namfahamu tu.
Unamfahamu.
Mm.
Hauna uhusiano wote ule ambao labda uko nao?
Hakuna.
Hakuna.
Mm.
Mtu wa kawaida.
Mm.
Unafahamiana naye, mnaonana fresh.
Eh.
Shokaga siku labda ukakaa naye chini mkazungumza?
Amna.
Hapana.
Eh.
Ila unafahamu.
Namfahamu tu, tunasalimianaga vipi poa basi.
Basi. Yeah, tunataka kuzungumzia kuhusiana na hili hapa, kuhusiana na bimdada Ami Girl. Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii amekuwa gumzo sana kufuatana na kile ambacho alikwenda kukizungumza mbele ya social media au vipi? Akisema kwamba Yeye anatamani kuzaa na Follow Bugatti, na ingawa hajawahi kukutana na Follow Bugatti, lakini anatamani azae na Follow Bugatti. Ingawa anaweza akapata hata mtoto mmoja, kwa upande wake atarizika. Wewe kama mwanamke mwenzake ulivyofanya kwanza kusikia kauli hapo, wewe ilikuingia vipi?
Jamani, kila mtu na ndoto yake. Na hiyo kama yeye ndio ndoto yake, namwambia kwa Mwenyezi Mungu imsaidie aweze kuzaa hata na wewe Follow au amuoe kabisa wewe wanandoa.
Ndio.
Lakini
Hiyo lakini
ndoa njema kwake.
kuna ile ulisema ukazungumza maneno fulani hivi alafu baadaye ukawekea lakini. Hiyo lakini ilikuwa inamaanisha nini?
Lakini ajue kama Follow ni msanii. Ya, Follow ni msanii na ni mtu wa wanawake wengi sana. Sio eti kwa sababu anamuona na mwanamke eti ndo atakuwa kwake. Lakini kama yeye amejiwekea matumaini anaweza kazaa na Follow. Kwa hiyo azidi kuwa na matumaini hayo hayo.
Azidi kuwa na matumaini.
Yeah.
Yeye anakuambia lazima ni, eh? Yaani yeye ndoto yake.
Inawezekana, maana uhakika upo, mtu aweza akajiaminisha bure.
Hawezi kujamisha bure. Labda kuna kitu ambacho yeye anakitegemea huko.
Uhakika upo. Mimi sijui, hiyo imekuwa kwake sasa hivi.
Imekuwa kwake. Ndio. Na labda hivi ishawahi kutokea kwa upande wako ukafikiria labda kudate na mtu kama Follow?
Kudate na mtu kama Follow. Yaani mimi ni mtu wa kwanza kuchukia kudate na wasanii. Na wachukia sana. Siwezi nikadate na msanii.
Kwa nini unachukia wasanii?
Hakuna, ni kuchezeana tu.
Au ni kwa sababu ilitokana kwa Young Fizz? Ile tukio lile kutokea ile kipindi cha nyuma hapa. Kapelekea haupendagi.
Achana, mimi sipendagi tu.
Au ndo sababu yani haupendi kudate na brand? Eh?
Sipendi tu.
Hupendi. Kwa hiyo ndio iko hivyo kifupi. Ndio, na pia tungetaka tujue kitu kimoja kwa upande wako. Kufuatana na hii situation ambayo Ami Girl ameonyesha, kuna wengine wamechukua mtazamo mbaya kwamba labda ni kujitongozesha mbele ya mwanaume, wengine wamechukulia mitazamo kwamba sio kitu kizuri mwanamke kufanya vile. Kwa upande wako wewe imekupa picha gani?
Kwa upande wangu mimi siwezi nikamlaumu Ami Girl kwa sababu Ami Girl hajajitongozesha, mbali ameonyesha hisia zake. Mtu hawezi ukawa unajificha ficha wakati unampenda ule mtu. Kwa hiyo ameonyesha hisia zake kwamba anampenda nani? Follow, na anaamua kuzaa naye.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo siwezi nikamlaumu, mbali nampatia hongera zake kwa kujiweka wazi. Ni mwanamke shupavu sana.
Ndio.
Sio wanawake wote ambao wanakuwa wanatoka tu hivi na kumwambia mwanaume. Yeah.
Kwa ule pale ni ushupavu ambao umeonyesha. Ndio. Kwa mtazamo wako wewe ni sahihi au sio sahihi?
Ni sahihi.
Sahihi. Una kipi ambacho labda unaweza kumwambia Ami Girl mdau? Kama mwanamke mwenzako unamshauri sasa.
Mimi cha kumshauri tu apambane kwa kile ambacho anakitegemea yeye.
Ndio.
Yeah.
Pambana kwa kile anachokitegemea. Yeah, na vipi unaweza kumwambia nini kaka Follow Bugatti uko upande ya kama anakusikiliza mdu, eh? Mtoto wa kike amemuelewa afu anamwambia anahitaji kuzaa naye.
Yaani mimi naweza nikamwambia Bugatti kama mwanamke amemtokea hivyo na kumwambia, kwa anabidi naye ampende kwa sababu yeye Follow aishatongoza wanawake wangapi? Aishaoa wanawake wangapi na hajaishi nao. Labda huyo Mungu anaweza kumjalia akaishi naye.
Akaishi naye. Ana mikwini pale mke wake. Na mtoto.
Amkwini ale. Sawa.
Yako macho.
Yangu macho.
Ndio.
Mungu kwanza mpaka nakufa.
Mungu kwanza. Mpaka unakufa.
Yeah.
Au sio? Na hivi ikitokea kwa upande wa Apendeki labda amemuelewa mwanaume, wewe unaweza kufanya tukio kama ambalo amelifanya Ami Girl?
Mimi inawezekana. Maana mimi si mwanadamu jamani, na hisia zote. Inawezekana.
Ikitokea unafanya.
Ufanye.
Unafanya. Ndio. Yeah, kwa kumalizia labda una kipi ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanaofuatilia muda huu?
Cha kuambia mashabiki wa Alexander waendelee kuwafuatilia na kuwasupport pia.
Ndio.
Yeah.
Ndio, na pia una kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na Red Valentine ambayo Alexander TV Online tumeiandaa kama party siku ya wapendanao?
Macho yetu tu hapa.
Wacheni. Siku
Sio wanasemaga nini?
wapendanao. Wanani? Wanani?
Yani
Wachumba. Wanani?
kuna kalugha fulani nimekasahau.
Kwa lugha gani?
Achana na yako.
Sasa nako.
Labda naweza nikasema tu kwenye Valentine Day tupo na tutakuja.
Ndio.
Lakini mwanaume wangu sio mtu ambaye anapendaga hivyo vitu sana. Ila italazimika kwa sababu ni siku ya wapendanao. Na
Lazima siku tutamuona pia. Na soon ni ndoa. Au vipi?
mpaka nakufa.
Mpaka nakufa. Yeah, hongera sana.
Asante.
Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Smakano pande shabo pande chumo ukisuka mfupa una. Na siku ya leo kwenye screen za Alexander TV Online ilikuwa na bimdada Apendeki au vipi? Leo kwenye screen za Alexander TV Online nilikwenda kuishi naye na tumezungumza pia kuhusiana na hili na lile ambalo linaendelea hapa nyumbani kwetu, na pia amezungumza kuhusiana na kile ambacho Ami Girl ameamua kumsurprise Follow Bugatti Kapulu Matete kusema kwamba anatamani one day Hajamzalia hata mtoto mmoja, au vipi? Kwa upande wa Pendeki anakwambia hata yeye pia ingelikuwa ni kwa upande wake angelifanya hivyo, au vipi? Upi ni mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea sasa hivi hapa nyumbani kwetu? Lakini pia sisi kama Alexander TV Online tumekuandalia bonge la party ambalo linakwenda kufanyika tarehe 14 mwezi huu wa pili 2025. Ni Red Valentine, siku ya wapendanao duniani, kila mmoja na wakwake. Usiku, kama upo na wakwako unaruhusiwa pia kuja peke yako, kwa sababu tumekuandalia kadi mtu mmoja. Ukiwa uko single unakuja kuingia kwa 5,000, ukiwa na kapo yako mnaingia kwa 10,000, au vipi? Tunasema hiyo hapo ni bei ya nyanya, tunakupa kama zawadi, uje uenjoy na wasanii wako pendwa wa nyumbani, usikie ladha tofauti tofauti kutoka kwa wasanii wako pendwa hapa nyumbani kwetu, akiwepo Kizo Boy Obio, P-Boy Striker, Dick Really pamoja na Follow Bugatti Kapulu Matete, lakini pia wasanii wengine watakuwepo siku ya Red Valentine. Tunakwenda kuishi nao na pia tunakwenda kuenjoy nao usiku hapo, huku ukiwa na mwenzo wako pembeni, ukiwa na mpenzi wako pembeni, na hata ukiwa peke yako pia usikose kuja, au vipi? Kwa sababu unakuja kupata kile ambacho wasanii wako pendwa wamekuandalia siku hiyo. Lakini pia sisi Alexander TV Online tunakwambia hatupoi, hatuboi. Siku hiyo itakuwa ni ya moto sana, Red Valentine. Lakini pia macomedian watakuwepo, akiwepo pia Mama Zuu kwa jina maarufu anajiita au vipi, Kifaru Mabulo, anajulikana kama Mama Zuu, anakwambia ana AKA yake, anakwambia abwana shi Ojima brand, au vipi? Naye pia tutakuwepo naye siku hiyo. Lakini pia mzee wa Swaga Boy hapa namzungumzia Gatuso Wanyanga, lakini pia tutakuwepo na Ichiba Samaki mzee wa ihi, naye pia tutakuwepo. Kwa fanya kusubscribe channel ya Alexander TV Online, pia kufuatilia kila ambacho kinaendelea hapa nyumbani kwetu, ili wa kwanza kupata kadi ambayo itakuwezesha kuingia siku hiyo hapo ya Red Valentine, si usiku wa tarehe 14 mwezi wa pili. Mimi naitwa Smakano, pande shabu pande chumo, ukistuka mfupa una. Nyuma kamera niko na director Vana. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.